What we are saying is, it's not possible to have any dialogue with William Ruto because the guy is a pathological liar.
Rigathi Gachagua aliweza kuondoka Kenya akaelekea Marekani ambapo atakuwa huko takriban miezi miwili. Aliweza kuondoka na wandani wake na Martha Karua. Na Rigathi Gachagua alipokuwa US, kuna matamshi ambayo alitamka, na hayo matamko yalionekana ni yalikuwa matamshi ya kumponda ponda Raila Odinga na Rais William Ruto kisiasa. So kwa hii video tunataka tuweze kuangalia hayo matamshi ya Rigathi Gachagua, ambapo itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video za hii channel ama hii video na labda hujaweza ku subscribe, please na kuomba take your time subscribe, pia vile vile watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze ku like hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. Asante sana kwa wale ambao wameweza ku like. Tukiendelea, Rigathi Gachagua alikuwa na Wakenya ambao wanaishi US, ambapo alikuwa na kikao na wao. Then hawa Wakenya wenye wanaishi US waliweza kuuliza Rigathi Gachagua maswali mazito mazito kule US. Na Wakenya waliweza kumuuliza kuhusiana na yeye, kwa maoni yake anaonaje kuhusiana na mambo ya dialogue, kwa sababu kuna viongozi wengi sana wamekuwa wakiongelea mambo ya dialogue, ambapo sasa Wakenya, especially Wakenya, especially viongozi wa Kenya Kwanza, pia Raila Odinga wameweza kusema maandamano sio solution, inafaa Gen Z waweze kukaa na Gen Z waweze kwenda kwa dialogue, waweze kutatua masuala yenye wanataka. Hata Raila Odinga akaweza kupendekeza Gen Z waweze kutoa vijana 40 kwa kila county, then 50% yenye imebaki millennials na old people waweze kutoa hiyo 50% yenye imebaki, then after hapo waende Nairobi next month mazungumzo yaanze. But Rigathi Gachagua alipoulizwa hilo swali la dialogue, then Rigathi Gachagua alikuwa na haya ya kusema.
What we are saying is, it's not possible to have any dialogue with William Ruto because the guy is a pathological liar. We are actually even having doubts. We are having doubts whether his real name is William Ruto. So, and let me say this. Let me say this. That line of thinking about dialogue is being brought by Raila. Raila is totally irrelevant in the Kenyan political discourse because every election cycle, he loses, he finds his way into government. He wants to be in government, but he doesn't want responsibility. Yeah? He is there, but somebody else takes the flag. Right now, he finds things are too hot for William Ruto. He is trying to distance himself. But if he was a patriotic Kenyan and he meant well for our country, he would disengage from Kasongo. But he is talking when his mouth is full. You know? And oh, they are called table manners. So what we are saying is, and it's very clear, I was saying this morning, forget about him. The support he had across the country is gone. The Kamba Nation used to support him, they are not there. The Gusii Nation, they are not there. The Luhya Nation, they are not there. The Maasai, they are not there. The Mombasa, they are not there. Again, the Gen Z who are going to determine the next election do not want to hear his name because he betrayed them, and on their blood, he negotiated his way into government. The payslip holders who are suffering because of excessive taxation and bad governance don't want anything to do with him because he is supporting the government that is really, really humiliating them and making life impossible for them. So we are saying the dialogue that we need is in the ballot box in 2027. That's where we need to sort out this question once and for all. And I think it's good. We cannot keep on having situations and people talk. You know, Raila has been in every dialogue, but the problems of Kenya do not end. I think what we need is a transformative leadership. And I think it is time we just Persevere for 2 years and sort out this matter once and for all. Si ndio? Wanaume na wanawake waonane so that hii maneno ifanye nini? Iishe, so that we are able to move forward. So my brother, if there is any talk with William Ruto, I am not available. Yeah? And I am sure my sister here, when I say one term, she has a problem with it, she wants no term. So I don't think she's also available. And therefore, I think let's agree we have a problem, and let us not try to fix it with half measures. I don't think the Kenyan problem is talking to William Ruto. Because even if what you agree, it will be a lie. I can tell you. So there is nothing that we can discuss with him because it cannot work. We need to have new leadership that is informed by people's aspirations, that cares for what people think and what they feel. And I think that's going to happen. And we ask you once more, be part of that process. Msiwachwe nyuma, tukue pamoja.
So je, wewe unaonaje? Jinsi wewe mwenyewe unaangalia, ni muda mwafaka tuwe na dialogue ama mambo ya dialogue haihitajiki hapa popote? Toa maoni yako kwa comment section, itakuwa ni vizuri. Wewe una support tuwe na dialogue ama au support? So mambo yenye Wakenya wanataka, haya mambo yako bayana, na mambo kama hayo yenye Wakenya na Gen Z wanataka hayahitaji dialogue, kwa sababu mambo kama ya good governance inahitaji dialogue, mambo kama ya job opportunities inahitaji dialogue, mambo ya accountability inahitaji dialogue, mambo ya SHA ambapo SHA Wakenya wanasema haifanyi wakielekea hospitalini inahitaji dialogue, mambo ya corruption inahitaji dialogue, mambo ya ushuru upo juu sana inahitaji dialogue, mambo ya police brutality inahitaji dialogue, sheria kufuatwa inahitaji dialogue. So mambo yenye Wakenya wanahitaji yako bayana kabisa, but Raila Odinga na wandani wa Kenya Kwanza wanasema hapana, enough is enough, tutawapiga risasi. Kama mtaki risasi, kujeni kwa meza mseme mnataka nini. But mambo ya dialogue, ukiangalia hata Gen Z wengine wamekataa, sababu Wakenya wameona Raila Odinga amekuwa na hizi dialogue hii muda yote, hiyo dialogue ijakuwa ikizaa matunda, kwa sababu baada ya miaka wanakuwa na dialogue, baada ya miaka 5 ikiisha, tukienda kwa election tena anakuwa na dialogue na ile serikali nyingine. So Wakenya wamehisi ni kuwa hii mambo ya dialogue ni ya kuchezea tu Wakenya. So hata Raila Odinga akikuja kupendekeza mambo ya dialogue na viongozi wengine, utaenda kukaa kwa meza na mtu mwenye ameua mtoto wako, mtu mwenye amekutia ulemavu, utaenda kukaa naye kwa dialogue? Kwa sababu wamezoea hii dialogue ni kuenda pale waangalie wale wenye ni viongozi wenye wanaropoka sana, au ndio wanachukua, wanapewa pesa ama wanapewa kazi, bas then hao wanasahau mambo ya Wakenya wenye walikuwa na push. Ukiangalia mtu kama Morara Kebaso, ukijaribu kuangalia mtu kama nani, ukijaribu kuangalia kama Samuel Makaure, so unaona baada ya kupewa cheo kidogo na ODM, then akasahau mambo ya Gen Z. So ukijaribu kuangalia then aya, kama tutakuwa na dialogue vile Raila Odinga anasema na viongozi wengine, na unaona Rigathi Gachagua amekataa na upinzani wamekataa, hawataki mambo ya dialogue, then sasa dialogue ndio itamaliza police brutality. Kama ni dialogue itamaliza corruption. Kama ni dialogue italeta suluhu ya ukosefu wa kazi, itafanya sheria zifuatwe, dialogue. So ndio hivyo. Jambo lingine ambapo Rigathi Gachagua alionekana kumponda kisiasa Rais William Ruto alipokuwa kule US ni kuhusiana na maovu ya polisi na hii serikali ya Kenya Kwanza, ambapo Rigathi Gachagua kuhusiana na suluhu ya hii police brutality na uovu wenye serikali imeweza kufanyia Kenya, then solution ya Rigathi Gachagua alikuwa na haya ya kusema.
The killings that are taking place in Kenya are all crimes under the Rome Statutes and are admissible before the International Criminal Court. I want to confirm that we have put up a team That is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. And you know the case against him for the 2007 post-election violence was not concluded. It was put on hold when witnesses disappeared. So his file is still open.
So Rigathi Gachagua, jinsi mnavyomsikiza, aliweza kufichua kuwa upinzani wanaweza kusanya ushahidi, ambapo ushahidi watakuwa wakiwasilisha ICC, ushahidi wa kuonesha kabisa jinsi polisi wetu waliweza kutekeleza unyama kwa wananchi wakati walikuwa wanafanya maandamano. Na akaweza kusema Rais William Ruto alipokuwa na kesi kule ICC, then hiyo kesi haikuisha, ilisitishwa tu kwa ukosefu wa ushahidi ama kwa ukosefu wa mashahidi. So tunaelewa vile mashahidi walidisappear kwa hiyo kesi, ikabidi sasa hiyo kesi iweze kuendelea. So Rigathi Gachagua aliweza kuweka bayana siku ya jana, ushahidi unaweza kukusanywa, ushahidi dhabiti ambapo utakuwa unawasilishwa ICC. Na pia vile vile kumbuka, kwa katiba ya Kenya, rais akiwa mamlakani then hawezi shtakiwa. Kushtakiwa hiyo ni ngumu, ni mpaka amalize kipindi chake either cha miaka 5 ama miaka 10. Then after hapo sasa unaweza anza process ya kufanya nini, ya kumshtaki. So William Ruto katiba imemfavor hapo, kwa saizi hawezi shtakiwa. So hata kama hii kesi inaweza wasilishwa ICC, ushahidi upatikane wa kutosha, then ICC itabidi sasa ingoje mpaka vile William Ruto ataweza kuretire. Then baada ya hapo sasa ataweza kulimbikiziwa hayo makesi ikiwemo hapa Kenya sawa na ICC wanaweza sasa kumchukulia hatua baada ya hapo. But William Ruto akiwa mamlakani tu hivi huwezi kumshtaki, katiba inamlinda. But ni vizuri pia kukusanya ushahidi na kuweza kukusanya ushahidi maybe na kupeleka mapema mapema hivi ndiposa waweze kuendelea na uchunguzi wao, then baada ya hapo wanaweza kuchukua hatua. So hivyo ndio Rigathi Gachagua alikuwa na hayo ya kusema, akaweza kufichua. So William Ruto inafaa kuwe makini sana. Murkomen na hizi maoda zake inafaa kuwe makini. Police IG inafaa kuwe makini sana na polisi wetu, kwa sababu ikifika mwisho wa accountability then wao watasimama wenyewe kivyao kwa kizimbani, kama vile tuliona Masinde Barasa hakukuwa na lawyer, Murkomen hakuwa hapo, IG hakuwa hapo, DCI mkubwa DCI hakukuwa pale mahakamani, alikuwa yeye peke yake na familia yake kusimama na yeye, lakini mwenye alimpea hiyo order, hiyo command hakukuwepo kotini. So polisi wetu inafaa wawe makini sana. Pia jambo lingine Rigathi Gachagua aliweza kumponda Rais William Ruto pale US ni kuhusiana na maandamano, ambapo Rigathi Gachagua aliweza kupuuzilia mbali yale madai yenye serikali wanaweza kueneza kuwa maandamano ni about Mount Kenya, sababu serikali wamekuwa wakikatasha na wale mabloggers wamekuwa wakikataza Wakenya na kusema hapana, muachane na hiyo, ni maandamano ni mambo ya Mount Kenya affair, so muachane nayo, msiingilie popote pale. Hii ni mambo tu yenye Mount Kenya wanataka kugeuza serikali, so msiingilie. But Rigathi Gachagua aliweza kupuuzilia mbali hayo madai na akawa na haya ya kusema kuhusiana na hayo madai yenye yamekuwa yakitolewa.
That propaganda by William Ruto and his cronies, that is Kikuyu nation that is against him, is a lie. It's a big lie.
But sisi tumeona maandamano yakifanyika. Maandamano kama ya maandamano ya June 20, ya June 25 mwaka huu, tuliona yaliweza kufanyika kwa takriban kaunti 25. Maandamano yaliweza kufanyika. Maandamano yalifanyika including Kisii, Mombasa, Eldoret, Nairobi, Trans Nzoia, Kakamega, Kajiado na zile makaunti zingine zikafika zaidi ya 5, 25. Maandamano yalifanyika. So mtu akikuja kuanza ku create that narrative kuwa maandamano ni Mount Kenya affairs, ni Mount Kenya hawajaifanya maandamano, ndio mara yao ya kwanza wameanza kufanya maandamano. Hapo awali ilikuwa tu ni about maandamano ilikuwa inafanyika tu Luo Nyanza kule, so wacha wao sahii wafanye maandamano, wacha sisi tujitenge nao. Then hiyo ni uongo kabisa. Wakisema Rigathi Gachagua ndiye aliweza kufund haya maandamano, je, alifund maandamano mpaka Eldoret? Eldoret 25 June, maandamano yenye ilifanyika Eldoret mpaka mtu mmoja akaweza kufariki. Hayakuwa maandamano hivi hivi. So Rigathi Gachagua alikuja akafund hayo maandamano. So serikali kuliko waende kwa hiyo direction, ni vizuri waweze ku tackle issues zenye Wakenya wanataka na Gen Z kuliko kuanza kudivert goal post, then haitakuwa vizuri. Aya, pia vile vile ukijaribu kuangalia maandamano yaliweza kufanyika Mount Kenya, watu wa Mount Kenya waliweza kufanya maandamano ile enzi hizo, tangu enzi zile walikuwa wakifanya maandamano. Aya, kama unajua Rigathi Gachagua amefund maandamano, then si uko na ushahidi, kwa sababu serikali iko na apparatus zote za uchunguzi. Wawasilishe hiyo ushahidi kotini, Rigathi Gachagua aweze kukamatwa, then hatua ichukue baada ya hapo. But kukuja kuanza ku profile jamii na kuanza ku create that narrative kuwa ni Mount Kenya affairs, then Wakenya wengine mjitenge nayo, then hiyo si fair. Na kusema wanataka kugeuza serikali si fair, kwa sababu William Ruto akipea tu sikio wa Kenya asikie ni nini wanataka, then ingelikuwa ni vizuri haya mambo yote tungeona, kwa sababu mambo ya Gen Z iko bayana, wamekuwa wakiandamana tangu June. In fact hata hii mambo ya maandamano, mipangilio ya maandamano ya last year June ilianza mwezi wa tatu kule. Mwezi wa tatu Rigathi Gachagua alikuwa ndani ya serikali. Hakukuwa na mpasuko wowote kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, walikuwa kwa serikali wote, na hapo ndio maandamano ilianza kufanyika, ilianza kupangwa. Tukifikanga June, maandamano ilikuwa imebamba moto, bado Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali. Rigathi Gachagua amekuja kumuimpeach tu mwisho mwisho wa last year. So kama ni yeye alifund hii maandamano, wanataka profile maandamano ya Gen Z ni yake, then how? So ukijaribu kuangalia hii ni serikali kuweza kudivert attention ya Wakenya ili watoke kufocus kwa the real issues zenye Wakenya wanatazamia ili kuenda kwa mambo mengine. But kama ni Rigathi Gachagua amefund maandamano, kama wako na ushahidi na mambo mengine yote, wawasilishe kotini, then wawache hii mambo yenye wanataka. Kwa sababu saizi Raila Odinga akianza kusema mambo ya dialogue nini, Raila Odinga ni amebenefit kwa hii maandamano ya June last year. So ameshangaa kuwa tena bado hii maandamano inaendelea, hajaleta suluhu. Kwa sababu yes, alisema walienda kwa dialogue, wakasema wataleta suluhu kwa hiyo dialogue. Then ameshangaa tena bado maandamano yapo. Sasa bado nataka tena tu buy buy time kwa hiyo dialogue ndio tufike tena 2027, na hiyo haitakuwa fair. Na pia serikali wakae wakikumbuka hii ni maandamano ya Gen Z, sio maandamano ya upinzani, sio maandamano ya Rigathi Gachagua. Hii ni maandamano ya Gen Z na Wakenya, but sio maandamano ya Mount Kenya. Hii ni maandamano ya kila Mkenya, kila Gen Z ako na mambo yanataka yatekeleze, but sio kutuambia hapa ati ni maandamano ya Mount Kenya. Hiyo haitakuwa fair. Jinsi unavyoona Rigathi Gachagua na Gen Z wako kwa WhatsApp group moja, ni Rigathi Gachagua anafund hii maandamano ama Gen Z wako kivyao, hakuna mtu yote anawafund. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.